Wewe ndo mpishi pekee ambaye una uwezo wa kupika chakula Marekani.
Hey, Baba Levo msimwamini sana, hata mimi mwenyewe simwamini.
Lakini ulijisikiaje baada ya kuona ametweet vile?
Kiukweli mimi nilikuwa sijui, nikatumiwa. Baba Levo labda ni muongelee kutokana na watu wanavyomuhisi. Mimi namjua Baba Levo muda mrefu sana kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anakuja nyumbani panapotokeaga shida za Zuena. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunaongea tukikutana. Haijanishtua, lakini nilihisi kwamba haijanishtua kunipost, lakini ikanishtua caption.
Sawa.
Umenielewa eh? Yeah, kwa sababu hata ile siku ya tuzo alikuja akanifuata, akaniambia Esha unapika sana. Sini, yani utani utani wake huo. Sijui kuna nini mpaka imefikia mimi kupostiwa na caption ile, lakini acha panyeshe tuone panapovuja.
Au sio?
Yes.
Kuna wasaa ulihisi kwamba kwa sababu labda kuna ulihisi labda wamekosana na Shilole ndio maana yeye kaamua kutweet vile. Kuna namna ulifikiria hilo?
Yes, baada ya kusoma comment nilihisi kama natumika kama fimbo kumchapa Zuena, lakini all in all wao wenyewe ndio wanajua ukweli nini kiko nyuma, kwa sababu wale ni watu ambao wameshibana sana. Then nikaja kuwekwa mimi ambaye maskini ya Mungu sinaga mambo mengi, drama drama siziwezi. Kwa nimeacha, but kila siku huwa naingia naona kafuta au ni kweli, kafuta ni kweli. Yeah.
Okay, kwenye reply pale kwenye comment ni kama ulishangaa sana hivi. Kuna nini kimetokea leo? Mbona Baba Levo ameandika hivi? Wewe ndo uliandika ile au kuna mtu alikuwa na simu akaona Daesha Baba Levo akakupost ukamwambia jibu?
Mara nyingi mimi simu yangu nakaa nayo mwenyewe na kila kinachopostiwa na kukomentiwa huwa nafanya mwenyewe. Mwanzo nilivyotaka kujibu mume wangu akaniambia usijibu. Nikamwambia sitoandika chochote kibaya, naomba uniruhusu tu kwa sababu aidha simu imehakiwa au hii sio akaunti ya Baba Levo. Kwa ndio maana niliandika vile.
Ni kweli kwa mshangao sana kwako.
Yes. Na bado najiuliza, mbali na mshangao tu kuna question mark nyingi sana kichwani kwangu. Yes.
Hizo question mark kuna wakati unahisi labda unataka kuwekwa mtegoni au?
Ndio maana nikasema siamini sana kilichoandikwa kwa sababu ukweli wa lile jambo analo yeye mhusika mwenyewe moyoni. Yeah, manake hata nilipokuja kuonyeshwa comment ya Zuena niliona kama ni comment ambayo haikunigusa mimi. Umeona, ni kama wamejibizana tu wao wenyewe. Kwa hiyo ndo nikahisi labda imetumika kama fimbo tu ya kumchapia yeye. Lakini kama wana maugomvi yao na wananiingiza mimi kama fimbo, wasifanye hivyo. Kwa sababu sisi ni binadamu tunaishi. Hatima yetu hatuijui. Sitarajii kama itatokea, lakini pia yaweza kutokea siku tukaja tukakaa sawa mimi na Zuena, haitokuwa vizuri. Haileti picha nzuri.
Lakini Daesha, hivi huwa katika maombi yako unamwomba Mwenyezi Mungu labda akuondoe na huu adui na watu ili amani iweze kutaa?
Mara nyingi nakufundisha hata wewe. Unapoomba mwambie Mungu hivi, naomba uniweke mbali na watu ambao hawana nia njema kwangu, wabaya ambao nawajua na nisiowajua. Amini Mungu utakuja kumpoteza hata ndugu yako wa karibu.
Kweli.
Yes, kwa sababu mimi sina uadui na mtu. Wao ndio wana uadui na mimi na wengine siwajui. Ndio maana naomba Mungu aniweke nao mbali.
Inshallah, inshallah bila alamin, inshallah, inshallah.
Yes.
Jamani madam, msimchoshe sana jamani. Maana akapumzika mtamoja sana madamu wangu. Madam.
Okay.
Alafu chakula ujue sijakishusha bado.
Hujakishusha madam, haina shida.
Sijashusha.
Hujakishusha madam. Oya.
Wamenidaka tu fasta.
Chief International Chief Cooker Esha Buheti. Nikasema jambo langu lolote ni Esha. Nikiumwa nikifa chakula msiba ni Esha.
Na Marekani anaruhusiwa kwenda kupika.
Okay, Daesha, kuna wadogo zako wengi ambao wana dream ya kuja kuwa kama wewe, yaani kumiliki mgahawa na kuwa wapishi bora kama wewe. Kipi ambacho wanatakiwa kuzingatia katika maisha yao ili kufikia dream yao hii?
Hii biashara ya chakula ni ngumu. Kwa hiyo wasifanye kama hawana ujuzi wa kupika. Yes. Yaani usifanye kitu kwa sababu fulani anafanya. Kama hujui kupika usifanye biashara. Kwa sababu watu wengi sana tukiongelea game ya chakula hapa Dar es Salaam, si wanaume si wanawake wanajua chakula kizuri. Kwa hiyo utakapofanya hii biashara na wewe huna ujuzi wa chakula, siku kikipikwa kibaya hutojua kwa sababu hujui kupika. Kwa hiyo nahisi mara nyingi huwa Nashauri watu wafanye training.
Okay.
Yeah, na ndio maana sisi tupo kwa ajili ya kuweka madarasa. Yeah. Kwa hiyo mimi na wanafunzi wengi ambao nimefundisha na sasa hivi wana ma-restaurant.
Okay. Okay. Umependeza sana, hongera sana.
Asante sana.
Okay, karibu sana.
Asante sana.
Okay, ni Mau unasemaje? Maufundi unasemaje? Watu wanaamini kwamba hii nchi wewe ndo mpishi ambaye namba moja.
Ya, kama watu wanaamini basi mimi nibishe kwa nini?
Na sisi tutabisha kama kina nani wakati Baba Levo kaishasema.
Basi imeisha hiyo.
Mambo vipi lakini?
Poa kabisa.
Okay. Tunashukuru sana kukuona hapa na umekuja kuja kuangalia inaitwa Gema ambayo iko chini ya Kioladha. Natamani kujua kama Mtanzania ambaye unatamani kuona vitu vipya, umejipangaje juu ya kutazama sinema hii?
Kwanza ni kurekebishe, mimi sikuja kama msanii wa kuja kuangalia, bali nimekuja kuleta chakula.
Okay.
Yeah, panapoongelewa event ama mkusanyiko wa watu wanaojielewa sana, basi lazima ukiniona mimi ujue nimekuja kuwajaza matumbo yao yajae.
Sawa sawa.
Kwa hiyo leo nimekuja kwa ajili ya kuangalia ya kuandalia chakula, lakini on top of that pia natamani kujua nini kipo ndani ya hii issue ya leo, kwa sababu ni muda mrefu sana vitu kama hivi kufanyika, especially mimi kuhudhuria, na natamani sana kuona kuna kitu gani special.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Esha, watu wanajiuliza kwa nini event nyingi za mastaa wewe ndio unahusishwa kuleta chakula? Hivi chakula chao kinakuwa na nini hasa?
Unajua watu wanaangalia kitu kilicho bora, sio bora kitu. Kitu bora na sio bora kitu.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo nahisi ni maamuzi ya watu wenyewe ndio yananifanya mimi niwe hapa, kwa sababu kama hujanichagua siwezi kujileta.
Sawa sawa.
Yes.
Kwa kumalizia kabisa, mimi natamani kusikia komenti yako. Marafiki zako wengi ni wasanii. Jana zilitoka tuzo za TMA, Tanzania Music Award, na kuna mambo mengi sana ambayo yanazungumzwa hadi sasa hivi kwenye mitandao kuhusiana na labda Nandy kachukua hivi, Zuchu kachukua vile, sijui Alikiba nini nini. Naomba nisikie komenti yako juu ya tuzo za jana. Zimekufurahisha kwa 100% au na wewe pia kuna nafasi unaona kwamba kuna sehemu haki haikutendeka?
Sijaziangalia.
Haujaziangalia. Asante sana.
Yeah.
Na tumeona wasanii ni wengi, lakini ungetutajia baadhi ya wasanii ambao wewe wamekufurahisha zaidi katika sini zao ambazo wamepewa kwenye hiyo movie.
Honestly, kila mtu alicheza vizuri kwenye pati yake. Yaani siwezi nikasema nani kafanya vizuri, lakini unajua kila mtu anapopewa sini yake, nafikiri niseme kila mtu alitendea sini yake vizuri kutokana na alipopewa na maelekezo aliyopewa.
Okay. Maswali ya wengi ni kwamba tayari teaser inaonyesha kuna watu wa rangi mbalimbali, wazungu, wa wapi wa wapi. Vipi hii investment si kubwa sana? Unafikiriaje kurudisha kile ambacho kiweka katika uwekezaji mkubwa namna hii?
So tumeinvest hela nyingi sana. Na kiukweli ni hela ambayo kikawaida kwa mtu akiangalia anaweza akasema kwa nini yani, kwa sababu inawezekana kawaida mtu asione kwamba kuna marejesho ambayo yatatokea anytime soon. Like,
Sawa madam, utaenda kumalizia kule, twende taratibu.
Twende.